Maria mkingiwa dhambi ya asili. Sisi ni wanachama wa shirika la Mtakatifu Alois Gonzaga. Asanteni na Mungu awabariki. Tutawaombea katika hija yetu.
Kwanza namshukuru Mungu kwa huruma na upendo wake, ametujalia tumesafiri salama kufika parokia hii ya Itiso. Mimi naitwa Elizabeth Ntonyi, ni mlezi wa chama cha Bikira Maria parokia ya Swaswa Petro Mtume. Nimekuwa mlezi kwa muda wa miaka karibu 5. Chama hiki kilianza 2019. Kwa mara ya kwanza shirika tuliwapokea watoto 35. Basi tumeendelea kila mwaka mpaka sasa tunao karibu 50. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Sasa kuhusu safari yetu hii ya kitume kuja huku, safari ya kiroho, lengo kubwa ni kuja kuinjilisha katika parokia hii na kuwatoa watoto hawa, kuwaimarisha imani ili wazidi kukua kiimani, hasa ndio lengo kubwa, pamoja na kwamba wabadilishe mazingira, watoke hapo Swaswa waje huko. Tumekuwa tukipambana malezi na hawa watoto kwa hali na mali, tukishirikiana na wazazi na walezi wao. Na tulipopata wazo hili la kuja Itiso, tulikaa chini tukajadili, tukaita wazazi, tukawashirikisha, walikubali, ndio tukaanza mchakato. Tufanye nini? Maana kila kitu kinahitaji pesa. Lakini kwa uweza wa Mungu ametuwezesha, tulibuni mbinu tukaifanya na mpaka tukafanikiwa angalau kwa robo tatu. Tulitamani kuja na watoto wote, lakini kulingana na changamoto za hapa na pale, basi tumefanikiwa na kuja kikundi hiki cha watoto wavulana wako 20 na karibu 20 na wasichana wako 13. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo, angalau kwa mara ya kwanza kuunganisha vyama vya kitume viwili, yaani watumishi wa Altare na chama cha Bikira Maria. Kwa hiyo tunasema Mungu tunamshukuru kwa hilo. Kitu tulichokianzisha tunamwomba Mungu akiendeleze, maana ni kumbukumbu kubwa kwao. Kitu atakachokiona hapa ni kikubwa, wataenda kusimulia kwa wazazi, kwa walezi, hata kwa jamii inayowazunguka. Kwa hiyo tunaomba sana sana Mungu atulinde siku ambayo mpaka tutakapoondoka, yale yote tuliyojipangia kuyafanya tunaomba tuyafanye, ili watoto wetu waweze kupata kile hasa kiroho. Lengo ni kiroho, kuwaweka vizuri, maana kuna changamoto sana sasa hivi kuhusu watoto wetu. Wamekuwa na masikio, unaongea linaingia huku linatokea huku. Kwa hiyo namuomba sana kwa uongozi wa Mama Maria ili tuweze kufanikisha shughuli hii na hasa hija hii ya kiroho.